Shabash barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai hali yako ni shwari. Sisi tu wazima na tayari kama mbwa msasi. Ilivyo desturi, mbwa msasi huwa mkali. Naomba tubanane sako kwa bako na kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya. Waswahili wanasema mkatwende ndio wapatanao. Naomba tubanane kuanzia utandu hadi ukoko. Waliote wanasema hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia sajili ya nyumbani. Tayari wageni wangu Fadina Fasaha wamekwisha jaja studioni, kwa hivyo naomba ustarehe ukae mkao wa rubaa. Mkao wa rubaa ndio ule wa kupachika guu kwenye guu. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wageni wangu, kipindi ni Mawimbi ya Lugha. Ndugu Caleb, habari za leo bwana?
Naam kaka, salama sana, nashukuru Mungu.
Habari za masomo bwana?
Masomo ni kuzuri, tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu kwa yote, manake hakuna baya.
Naomba ujitambulishe, huenda nikakupa sifa ambazo si zako, japo amekuzoea, umekuja kwenye kipindi mara kwa mara.
Kwa jina naitwa Caleb Otieno, mwanafunzi mwaka wa nne Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mimi ni mwalimu na ninafurahi kuwa katika kipindi hiki mara tena siku ya leo. Asante sana.
Waeleze unasomea nini. Unajua kuna walimu wa principals ambao wanatazama na huenda wanakutafuta, waambie, waeleze unasomea nini.
Ni kweli na kweli mimi na mwanafunzi nafunza somo la Kiswahili pamoja na historia na ninapenda Kiswahili zaidi.
Umesema mwaka wa mwisho,
Mwaka wa mwisho hivi nitakuwa nikiondoka.
kwa hivyo wanaweza kuanza kutafuta.
Wanaweza kuanza kunitafuta kwa sasa iwapo wanatazama.
Na asante kwa kutuletea mgeni.
Nashukuru sana.
Ndugu Josephat, naomba ushike kibombo ujitambulishe, naomba ujitambulishe.
Naam. Asante. Kwa majina naitwa Josephat Mutati, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Waeleze unasomea nini, kwa kuwa kuna walimu wakuu ambao wanatazama kipindi.
Naam, nasomea somo la Kiswahili na somo la historia.
Na shukrani. Karibu kwenye kipindi.
Asante.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza, najua utakuwa na mchecheto lakini utazoea tu.
Yeah, nitazoea.
Najua utazizimwa na baridi kiasi. Nimekwisha tanguliza mada ambayo ni sajili ya nyumbani. Kwa kuwa una uzoefu, umepiga mbizi kwa miaka mingi, naomba tuanze. Alafu ndugu yetu atakuwa na dakia, atakuwa na chachawiza.
Naam, asante sana kaka kwa kunipa fursa hii. Kabla tuende mbali na nafikiri ni vizuri kabisa kuweza kutanguliza swala kwamba sajili ni mazungumzo ambayo yani tuseme usajili ni yale mazungumzo ambayo watu huzungumza katika miktadha mbalimbali. Nikizungumza miktadha namaanisha kwamba mazingira, yale maeneo. Kwa mfano kuna miktadha mazingira kama hospitalini, kuna mashuleni, kuna biashara, kuna pale katika matwana, kwenye matatu na mahali mengi.
Naam.
Pia kuna maeneo ya kuabudu, yani majumba ya dini ama sajili ya dini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia dhana ya sajili, watazamaji, ni kwamba sajili ni aina tu ya mazungumzo ambayo huzungumziwa ama kutumiwa kutokea katika maeneo fulani ili kuweza kufanikisha mawasiliano kulingana na muktadha huo.
Hutokea. Naam. Naam. Naam.
Naam, hiyo tu hapa hii sasa nasema kwamba ni sajili ya studioni.
Kwa mfano sasa hivi hii ni sajili ya studioni ama utangazaji.
Ndio.
Naam.
Naam.
Hakuna ziada mbovu ndugu Josephat.
Asante. Maoni yangu kuhusu mada yetu ya leo, nasema sajili ni hivyo tu, ndugu Caleb amesema mazungumzo yanayotokea katika maeneo ama miktadha mbalimbali.
Naam. Naam, naomba tuanze.
Naam, katika mada ya leo nafikiri kaka alikuwa ameshatanguliza kwamba leo tutakuwa tukizamia kabisa swala ama sajili ya nyumbani, na hapa utapata kwamba sajili ya nyumbani ni yale mazungumzo ambayo haswa huendelezwa pale nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kusema hivyo kwamba sajili ya nyumbani huendelezwa pale nyumbani, si mahali popote pale.
Naam. Naam.
Na unapata kwamba katika sajili hii kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaungamanishwa pamoja na sajili hiyo, na hapa sina budi kusema kwamba tutakuwa tukizungumzia labda sifa za sajili hiyo.
Naam. Naam.
Utapata kwamba labda kabla niende hapo, unapata kwamba dhana hii ya sajili ina sifa na
Naam. Labda mueleze kwa Kiingereza kwamba ni register.
register.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema hilo, asante kwa kunikumbusha kwamba kuna sifa tofauti tofauti.
Naam.
za sajili. Na utapata kwamba vile ambavyo nilikuwa nimeshatanguliza kwamba kuna aina nyingi za sajili na kila sajili ina sifa zake.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini ukiangalia katika ule muktadha ama wa kiujumla unapata kwamba angaa kila sajili ina sifa fulani ambayo inaoana na nyingine.
Mhm. Naam. Naam.
Naam, lakini katika sajili hii ya nyumbani unapata kwamba kuna zile sifa mahususi.
Mhm. Mhm. Naam.
Haswa tukiangazia kwanza kigezo cha labda matumizi ya maneno ama lugha fulani.
Mhm. Naam.
Utapata kwamba pale nyumbani kuna maneno haswa. Sajili ya nyumbani kuna maneno haswa ambayo hutumika pale.
Mhm. Naam.
Kwa mfano baba, mtoto, mama, kikombe, chai.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Najua watazamaji pia wana baadhi ama maneno zaidi ambayo wanaweza kujijazia pale wanapotazama.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mwanafunzi anapoona maneno kama haya, misamiati kama hii, baba, mama, mtoto, dada, kaka, kwa mfano maji, kibuyu, na kifagio, kuni, na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Kuni. Naam. Naam.
Nafikiri kwa moja kwa moja ana ule uwezo wa kutambua kwamba hii ni sajili ya nyumbani, na kwa hivyo anapokumbana na swali kama hilo ama aina hii ya sajili katika mtihani, sioni kama atakuwa na bugdha ama itilafu yote kuweza kukabiliana na swali kama hilo.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Labda kabla labda niendelee, ningependa tu kumpisha aweze kusema machache kuhusiana na kidogo ya vile ambavyo anavyofahamu sajili ya nyumbani kwa ufupi tu.
Naam. Ndugu Josephat.
Naam. Asante. Nafikiria kama vile mwenzangu amesema, sajili ya nyumbani inatokea pale nyumbani, na mwanafunzi kuna yale maneno atakuwa anatarajia kupatana nayo katika sajili ya nyumbani kama baba, mama, kuni, labda wanyama, mbuzi, ng'ombe hivyo.
Naam. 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 Mm. Mhm. Naam.
Na sioni jambo ngeni sana katika sajili ya nyumbani kwa sababu sisi wote tumetokea ama tumelelewa pale nyumbani na hii misamiati yote tumepatana nayo.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Ningependa kuendeleza mada hii kwamba
Mhm.
utapata kwamba katika sajili ya nyumbani kuna zile aina ya kauli, vifungu vya kauli, wacha niseme hivyo nikirekebisha, kuna vifungu vya kauli ambavyo unatarajia wewe kama mwalimu ama kama mwanafunzi kukumbana navyo ama kukutana nazo katika mazungumzo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano pale kwa mfano kama kuna mazungumzo baina tuseme mama na mtoto, utapata kwamba labda mama atasema kwamba fulani maybe Peter uko wapi, maneno kama haya, ama Peter unaenda wapi, ama Peter unatoka wapi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hizo tu ni baadhi ama mifano tu ya kauli ama vifungu vya kauli ambavyo tunakutana navyo katika sajili hii ya nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo ukipata kwamba kwa mfano mtoto mama anamwambia mtoto kwamba nenda sokoni ukaniletee mambo haya na haya.
Mhm. Naam.
Nenda sokoni ukaniletee maybe, kwa mfano nenda sokoni ama nenda dukani ununulie majani, kiberiti, mambo kama hayo.
Mhm. Mm. Naam.
Unaona kwamba kuna ule muktadha.
Mhm.
Mama yuko pale nyumbani anamtuma mtoto kufanya nini?
Naam. Naam.
Aende pale akaleta mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi tu, hizo ni baadhi ya kauli ambazo tunakumbana nazo kama ama tunaweza kukutana nazo katika sajili ya nyumbani.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Naomba tuingie kwenye sifa.
Asante. Moja kwa moja tuingie katika sifa za sajili ya nyumbani.
Mhm. Mhm.
Na nilikuwa nimedokeza swala kwamba kuna vifungu vya maneno, matumizi ya lugha.
Naam.
Wacha nianze hivi. Katika sajili ya nyumbani kuna misamiati mahususi, vile ambavyo nilikuwa nimeshadokeza kwamba kuna wanyama, mama, baba, mtoto, uwanja, kila mambo kama haya, mambo mengi mengi.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio sifa ya kwanza.
Naam.
Kwa sababu kutokana na swala kwamba sajili hii ni ya pale nyumbani.
Mhm.
Kwa hivyo kuna misamiati mahususi ambayo yanajifungamanisha pamoja na sajili hiyo.
Naam.
Namaanisha mazingira hayo.
Mhm.
Kwa hivyo kila yamaanisha kwamba kila ambacho mwanafunzi atakuwa akizungumza ama yale ambayo mtu fulani, mama ama mtu yeyote akiwa pale nyumbani atakuwa akizungumza, atakuwa akijifungamanisha sana na mazingira hayo.
Mhm.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo sifa ya pili unapata kwamba katika sajili ya nyumbani kuna matumizi ya kauli fupi fupi ikilinganishwa na labda kule katika sajili zingine ambazo tulikuwa tukizungumzia, iwapo muda utaturuhusu.
Mhm.
Kwa mfano ile ya mahakamani huwa na kauli ndefu ndefu.
Kauli ndefu ndefu sana.
Mhm.
Kwa hivyo, kwa mfano, wacha nitoe tu mfano ya mazungumzo ya kawaida, mazungumzo mepesi tu hapo nyumbani.
Naam.
Kwa mfano, tuseme kwamba mama, kwa mfano tuseme tuna mama na mtoto wake, ama mama na binti wake.
Mhm. Naam.
Mama aseme kwa mfano Maria, na mtoto aseme naam ama abe kwa wasichana wanajibu kwa hiyo, kwa njia hiyo, na wavulana naam.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mama aseme naam, mtoto aseme binti aseme abe. Umetoka wapi? Nimetoka kucheza. Huyo mtoto akisema.
Mhm. Naam.
Na umerudi kwa mfano aseme umerudi kama umechelewa mbona?
Naam.
Mbona umerudi ukiwa umechelewa? Huyo atasema kwamba atatoa sababu zake tu.
Mhm.
I mean, na maisha kwamba huo tu ndio mfano wa kauli ambazo kwa swala kwamba nimesema kwamba ni kauli fupi fupi.
Mhm. Naam.
Naam.
Acha tusikie ndugu Josephat kuhusiana na sifa.
Asante.
Asante.
Mhm.
Sifa ingine ya sajili ya nyumbani ni unapata kuna matumizi ya lugha chafu. Kwa mfano unaweza pata mama amekasirishwa na mtoto pale nyumbani, alafu anamuita
Naam. Labda tuite legevu kwa sababu chafu sio lugha ya mitihani.
Nafikiri.
Tuite legevu.
Naam.
Mhm.
yeah, tuseme lugha legefu ya tuseme mama anaweza kuwa amekasirishwa na mtoto pale, amemtuma alafu amechelewa kurudi.
Naam. Naam.
So, akirudi pale itakuwa ni kuja hapa, mbona umechelewa, vitu kama hizo.
Mhm. Naam.
So itakuwa ni lugha ambayo sio lugha ya sio rasmi.
Sio rasmi au ya tasfida.
Lugha rasmi. Naam.
Aha.
Naam.
Aha.
Yeah.
Asante, asante kwa mchango huo.
Mhm. Mhm.
Ila pia ningependa wanasema Waswahili wanasema kwamba kuna ziada mbovu.
Naam.
Wacha nikaongezee kidogo.
Mhm.
Utapata kwamba kando na kuwa ni sajili ambayo ina lugha, tuseme lugha, alisema lugha ya ukali ama lugha ambayo kitu kama hicho. Kwa upande mwingine pia utapata kwamba sajili hii ina sifa ya lugha ya heshima.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa mfano hii haswa hutokea baina ya tuseme mama ama mzazi na mtoto, ama mtoto ama akiwa na mtu ambaye anamzidi umri kidogo.
Mhm. Naam.
Kwa mfano utapata kwamba mtoto anamwambia kwa mfano baba yake ama mtu ambaye anamzidi umri, shikamoo baba, shikamoo kaka.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Huyo atasema nini?
Mhm.
Marahaba.
Lakini wa siku hizi nakwambia ni aje buda, hawana wakati wa shikamoo.
Ni nadra sana kupata watu wa aina hii katika hiki kizazi cha sasa.
Naam. Naam. Mhm.
Sijui mambo yalienda wapi mrama, lakini ni dunia inakwenda, lakini si neno.
Ni dunia inakwenda mbio. Naam. Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba
Kwa sababu hata kukanyaga chini hawataki kukanyaga chini, ni juu tu.
hawataki, ni juu wanatembelea hewani.
Naam. Naam.
Haya basi, lugha ya heshima.
Mhm.
Na pia kando na hiyo utapata kwamba hii sajili hii ina utohozi pia.
Naam. Mhm.
Kuna ile sifa ya utohozi ya kwamba unapata kuna baadhi tu ya mambo haswa sana unapoangazia kizazi hiki cha teknolojia na vile ambavyo teknolojia inakimbia kwa sasa, kwa kasi, na unapata kwamba teknolojia inachukua nafasi kubwa sana katika jamii.
Naam. Mhm. Naam. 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 Mhm. Naam.
Kwa hivyo katika sajili hii utapata kwamba kuna matumizi ama utohozi, kwa maana kwamba baadhi ya maneno ya Kiingereza yanachukuliwa
Mhm. Mhm. Na hata kuna kule kuchanganya ndimi.
na kuchanganya ndimi haswa.
Kwa mfano wanapojadili school fees ama karo, utatumia neno moja kwa moja school fees.
Asante.
Hana wakati wa kusema karo.
Hawana.
Naam.
Iwapo si eti hawajui, lakini vile ambavyo dunia inavyokwenda ulivyosema tu,
Mm. Naam. Ama atakwambia nipe fee structure ya muhula ujao.
nipe fee structure na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ninachosema ni hiki kwamba kando na haya yote ambayo tumeyazungumza kufikia sasa, ni kwamba kuna ule mchanganyo, kuchanganya ndimi na vile vile kutohoa.
Mhm. Mhm. Naam.
Vile vile ulivyosema school fees, kwa mfano mtoto anakuja nyumbani anasema mwalimu alisema tusiende shule kama tuna school fees.
Naam.
Na baba atasema si nimelipa school fees juzi, ama si kwani ama anasema kwani umebaki na balance ya pesa ngapi?
Mhm.
Mambo kama hayo ni mazungumzo tu ya kawaida ambayo unapata pale nyumbani, lakini unagundua kidogo kuna utata fulani.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Ndugu Josephat,
Naam. Naweza ongezea kwamba lugha nyumbani pia ni lugha ambayo iko na matumizi ya sijui niweke aje, lakini nasema kuna matumizi.
labda utoe mfano alafu tutakusaidia.
Naam, labda utoe mfano.
Asante, asante.
Naam.
Unapata kuna matumizi ya kuna kutohoa na pia kutumia mfano wa kitu kuwasilisha ujumbe fulani.
Kule kwa lugha ya ishara. Lugha ya ishara kuna ile ishara.
Ndio hiyo, unapata kuna matumizi ya ishara sana.
Naam, kwa mfano mama mzazi ataashiria kitu fulani ama ataashiria akikuita.
Kweli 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 kweli.
Kweli.
Kuna matumizi ya lugha ya ishara.
Yeah.
Nafahamu hilo.
Kwa mfano atakuashiria tu kukuonya Makusema nawe.
Naam.
Acha tuende mapumzikoni, tunarejea hivi punde tuendelee na sifa zaidi. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia sajili ya nyumbani. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.